Rais Donald Trump amerejea kwenye kampeni za uchaguzi kwa kufanya mkutano wa kwanza jimboni Florida siku kadhaa tangu alipokutikana na maambukizi ya virusi vya korona. Rashid Chilumba ametukusanyia mengi zaidi.
Rais Trump aliwasili kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika eneo la wazi huko Sanford, Florida bila ya kuvaa barakoa. Mkutano wa kampeni mjini Florida, jimbo ambalo ni muhimu kwa Trump kushinda, unafungua njia ya mikutano zaidi iliyopangwa kufanyika wiki hii kwenye majimbo ya Pennsylvania, Iowa na North Carolina. Akiwahutubia maelfu ya wafuasi wake waliosimama bega kwa bega, wengi wakiwa bila barakoa, Trump amesema afya yake imeimarika na yuko huru kukutana tena na wapiga kura bila ya kuwa na wasiwasi wowote.
I am so energized by your prayers.
Nimetiwa nguvu kwa maombi yenu na nimefarijika kwa uungaji wenu mkono. Tuna uungaji mkono wa kutosha. Tunaenda kumaliza na tutalifanya taifa hili kuwa kubwa kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Thank you very much.
Kurejea kwa mikutano yake ya kampeni kunafanyika ikiwa ni wiki 3 kabla ya uchaguzi mkuu, na Trump anataka kubadili mwelekeo wa kinyang'anyiro hicho baada ya kura za maoni ya umma kuonyesha anapoteza uungwaji mkono kwenye baadhi ya majimbo kwa mpinzani wake Joe Biden wa chama cha Democratic. Trump anayewania muhula wa pili katika uchaguzi wa Novemba 3 alilazimika kukatiza kampeni yake kwa karibu siku 10 kufuatia kuambukizwa virusi vya korona mnamo Oktoba 2. Maswali kuhusu hali ya afya yake bado yanaendelea, lakini daktari wa kiongozi huyo amesema kipimo alichofanyiwa Rais Trump hivi karibuni kimeonyesha hana tena maambukizi ya virusi vya korona na anaruhusiwa kusafiri. Hata hivyo, mkutano wake mjini Sanford umeonyesha wazi kuwa Trump hajabadili mtindo wake wa kampeni hata baada ya yeye mwenyewe kuambukizwa virusi vya korona ambavyo tayari vimewaua watu 214,000 na kuambukiza wengine milioni 7.8 nchini Marekani. Wakosoaji wake wanamlaumu kiongozi huyo kwa kushindwa kuwahimiza wafuasi wake na wafanyakazi wa ikulu ya White House juu ya umuhimu wa kuvaa barakoa na kuheshimu kanuni za kujitenga. Kwa miezi kadhaa, Rais Trump alijitahidi kuhamisha mjadala wa umma kuhusiana na jinsi alivyoshughulikia suala la virusi vya korona, lakini kisa cha yeye mwenyewe kuambukizwa virusi hivyo kumefanya iwe muhimu kutizama kile serikali yake ilifanya kupambana na janga hilo, na mpinzani wake Joe Biden anatumia vizuri nafasi hiyo kwa kumkaba koo Trump na kumshambulia kwa kutoshughulikia kadhia ya korona kwa umakini.